Jirani yako mwambie umebarikiwa sana.
Umebarikiwa sana.
Na kabla sijatambulisha majina yangu, kwanza niwape kauli mbiu ya jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kauli mbiu ya sasa hivi nikisema mkanyageni, mnasema mchawi. Haleluya.
Amen.
Nirudie. Mkanyageni Mkanyageni Part 2.
mchawi. mchawi.
Hatua ya pili, nikisema mkanyageni, mnasema shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkanyageni Mkanyageni Basi eneo hili lipo chini ya utawala wa bosi wetu Yesu Kristo.
shetani. shetani.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tumefika mahali hapa.
Amen.
Hatujaja bahati mbaya. Haleluya.
Amen.
Tumekuja kwa kila kiumbe ambacho kinasikia sauti hii. Kila kiumbe kilichosikia nyimbo za kwaya, tumekuja kwa ajili ya hicho kiumbe. Haleluya.
Amen.
Basi tufungue kitabu cha Mwanzo, tufungue Mwanzo pale ili tupate tulioagizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka sijajitambulisha. Haleluya.
Amen.
Wakati naendelea kujitambulisha, fungua kitabu cha Mwanzo 13:10. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Maximilian Vedasto Binamungu, ni mhubiri wa kimataifa. Haleluya.
Amen.
Mungu amenielekeza nifike hapa, nilikuwa sijawahi kufika.
Amen.
Lakini Mungu kaniongoza mpaka panaitwa njia panda Mkanyageni Karatu. Haleluya.
Amen.
Tumetokea mbali kule. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Tufungulie hicho kitabu tusomee ili watu wasikie Mungu anasema nini kuhusu wao. Haleluya.
Amen. Mwanzo 13 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari. Mstari wa 11. Neno linasema, basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lutu akajichagulia bonde la Yordani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawasawa na wewe ulipojichagulia hapa Mkanyageni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawasawa na wewe ulipojichagulia sehemu ya kumtafutia Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ile bonde la Yordani ni maeneo ambapo kulikuwepo na sehemu inaitwa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile sehemu ya Sodoma na Gomora watu walikuwa, kwa msemo wa sasa hivi unaweza ukasema watu walikuwa wamesheheni kula bata kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanakula bata mpaka kuku wanaona nini?
Wivu.
Gele, sio wivu. Alikuwa anaona gele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lile eneo ni eneo ambalo lilikuwa limesheheni tabia ambazo unazijua za dunia hii ambazo zinaufurahisha moyo wa wanadamu mpaka anasema inalala kifudifudi mpaka na koroma. Haleluya.
Amen.
Sasa lile eneo watu walikuwa wanakula bata mpaka kuku wanaona gele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni ile eneo ambalo Lutu alilichagua. Kumbuka Lutu alikuwa na ndugu yake anaitwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaitwa nani?
Ibrahim.
Alikuwa anaitwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule ndugu yake yeye akajichagulia nchi ile ambayo wameilisi ya Kanaani, lakini kilichomsaidia yule alikuwa anakaa machoni pa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ndicho kilichomsaidia akabaki pale Kanaani. Yule ndugu yake akafanyeje? Akakimbilia kwenye lile eneo la Sodoma na Gomora. Kabla alijaja kuangamiza ile Sodoma na Gomora, watu walikuwa wanakaa raha mstarehe. Haleluya.
Amen.
Raha mstarehe. Mwambie mwenzako raha mstarehe.
Raha mstarehe.
Sisi kule tulipofika kule Zanzibar wanasema raha mstarehe. Raha mstarehe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 18:20. Watu wa zamani ndio hao tunaozungumzia, hili sasa waweze kureflect unavyoishi sasa hivi. Tusomee Mwanzo 18:20.
Neno la Bwana linasema, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana.
Amen. Amen.
Amen.
Kilio cha Sodoma na Gomora kimemfikia.
Kilio cha hapa Mkanyageni kimemfikia Mungu, ndiyo maana unaona watumishi wa Mungu wamefika mahali hapa. Haleluya!
Amen.
Kabla hajaangamiza, kabla hajakuharibu, kabla hajakutumia magonjwa, kabla hajakuharibia mimba, kabla hajakuharibia familia yako, kwanza anasikia kilio. Haleluya!
Amen.
Sasa kabla hajaja jehanamu ya moto ya hii Sodoma na Gomora mahali hapa, kwanza anatanguliza watu. I say, nenda mkawaite watu waje kwangu kabla sijafanyeje ile familia, kabla sijawatumia kifafa, ile familia kabla sijatumia ukimwi, ile familia kabla sijatumia uvimbe, nenda mkawatangazie kwamba kila mmoja ajigeuze arudi kwa Yesu. Kawatangazie kila mmoja atakaye.